Mzee Mbambamba, ni kitu kimoja.
Niambie kijana wangu. Sawa.
Mimi hapa ninawaza kwamba hivi ni kwa nini hawa wanaoenda kuzini nje ya nyumba sasa wanaenda wanakamatwa, alafu wanapewa adhabu. Hivi itakuwaje kwa hawa wanaozini ndani ya nyumba, wanasema kwamba wana wanawake alafu hawajafunga ndoa? Itakuwaje labda adhabu yao? Kwa sababu wanasema kwamba mimi na wanasema nazini, lakini sijafumaniwa hata siku moja, ninalala kwangu. Je, itakuwaje kipindi hicho kwa hao ambao wana ndoa?
Sasa ngoja nikuonyeshe vizuri kijana. Unajua unaweza kuendelea na uzinifu ukiwa hujielewi. Kwa msemo wa sasa hivi mlionao nyie vijana, mnasema hivi, mimi ambaye na mwanamke ndani, mimi sizini, yani kwenye uwezo wangu mimi niko halali.
Kwamba nimehalalisha.
Lakini kwenye vigezo na masharti kwa Mwenyezi Mungu, heri ule aliyeenda kuzini kichakani akafumaniwa na watu. Lakini we siku ya kuja kwenda kufumaniwa, ukafumaniwa siku ya kiyama na Mwenyezi Mungu, kijana, kitakuwa kichapo kikali. Yaani heri ufumaniwe na watu wa nje kuliko kwenda kufumaniwa na Mwenyezi Mungu Siku ya kiyama.
siku ya kiyama. Hiyo nayo ni kali mzee wangu.